Rais John Magufuli amepokea hati za utambulisho wa mabalozi watano walioteuliwa kuziwakilisha nchi zao hapa nchini. Mabalozi waliowasilisha hati zao za utambulisho ni balozi wa Vietnam hapa nchini Nguyen Kim Doan, Balozi Ratlan Pardede kutoka Indonesia na Mwadhama Askofu Mkuu Marek Solczyński, balozi wa Vatikani hapa nchini. Mabalozi wengine waliowasilisha hati zao ni Detlef Wachtag, balozi wa Ujerumani hapa nchini na Balozi Richard Kabonero kutoka Uganda. Akizungumza na mabalozi hao, Rais Magufuli amewapongeza kwa kuteuliwa kuziwakilisha nchi zao hapa nchini na amewahakikishia kuwa serikali ya awamu ya tano itaendeleza na kuimarisha zaidi uhusiano na ushirikiano wake na nchi hizo ambazo ni marafiki wa muda mrefu na washirika wa maendeleo wa Tanzania. Pia amewaomba kutilia mkazo diplomasia ya uchumi kwa kuongeza juhudi za kuhamasisha wafanyabiashara na wadau wengine wa maendeleo wa nchi hizo kushirikiana na Tanzania. Wakati huo huo, Rais Magufuli amemwapisha Benedict Mashiba kuwa balozi wa Tanzania nchini Malawi. Mashiba anachukua nafasi ya Victoria Mwakasege ambaye amestaafu.